Sababu nilikuwa nalia lakini nilikuwa sijui nalilia nini. Lakini kama mlivyoona kwa ishara ya video, mama yangu yuko pale amekaa, mamangu mzazi alivyowasha redio nikanyamaza. Ukweli wa story ni kwamba mimi wakati niko mchanga siwezi hata kumove, ni wa kuchukuliwa na kuwekwa sehemu. Mimi nilikuwa siwezi kulala bila redio. Na pindi redio inapowashwa ndio naweza nikanyamaza hata kama nilikuwa ninalia. Lakini hata kama nikiwa nimelala, ukija ukizima hiyo redio naweza nikashtuka. Kuku kuna karedio fulani, kulikuwa kuna kitanda fulani hivi cha tenga kimewekwa. Babangu aliniletea, marehemu babangu aliniletea kutoka Nairobi kwa sababu yeye alikuwa ni international driver. Kwa katika safari zake alipita akakibeba kile kitanda changu ambacho kilikuwa kina redio ndani yake. Nilikuwa silali mpaka kiwashwe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.